Yo, mambo vipi mfuatiliaji wa Jado Trend? Kama kawaida, nadhani tupo pamoja tena wakati mwingine huu hapa. Tunaenda kuletea taarifa nzuri nzuri ambazo zinatoka Jado Trend ambazo zinahusiana na Mama Dangote, Mama Chibu D ambaye ni mamake na Diamond Platnumz, msanii mkubwa sana hapa Bongo, ambaye ni msanii ambaye anamiliki migari, mijumba, mapesa ya kutosha. Mama Dangote amemkataa Diamond Platnumz kwa kosa la kuhudhuria kwenye sherehe ya mwanadada Zuhra. Ni kitu ambacho sio kepesi, ni jambo kubwa kumkataa mwanao. Make sure kabla tujaendelea na stori zetu na tujaendelea na hii taarifa nzuri, umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Sisi ni wewe na wewe ni sisi, hatuwezi kukubali mambo mazuri ya kupite wakati sisi tupo pamoja na wewe. Ni jambo zuri ambalo ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuzunisha, na upande mwingine ni jambo la kufurahisha kwa sababu mama ake Diamond Platnumz ameamua kumkataa mwanae kwa kosa la kuhudhuria kwenye sherehe ya mwanadada Zuhra ambaye ni mkwe wake. Taarifa ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni, Instagram, YouTube, wapi TikTok huko, ambayo ni story ya Mama Dangote kwamba amemkataa mwanadada Zuhra kwa kosa la kwamba yeye amemfakazia mwanae kwamba ana mimba yake, ila Mama Dangote ana uhakika kwamba hiyo mimba ni ya mwanae Diamond Platnumz. Yeye alimtenga kwa muda mrefu sana kwamba yeye akamkataa mwana Zuhra kwamba wewe sio mwanangu na wewe sio mkwe wangu, sikutaki, ondoka katika familia yangu, kwanza unaletea rana na pia wewe sio ukoo wangu na sikutaki katika familia yangu. Hilo walikubaliana na Diamond Platnumz kwamba akakubali, sawa, mimi naamua kuachana naye Zuhra. Lakini kitu ambacho kimemsikitisha na kimemtalizisha sana Mama Dangote ni kwamba Diamond Platnumz amehudhuria kwenye sherehe ya mwanadada Zuhra ambayo ilikuwa ni siku ya sherehe ambayo iliandaliwa na mama yake Khadija Kopa. Kitu ambacho yani kimefanya mpaka Mama Dangote amkatae mwanae Diamond Platnumz ni kitu ambacho kimefanya, yani ni kweli hata kama ni wewe lazima utamkataa, kwa sababu mlikubaliana kwamba kuanzia leo, kuanzia siku ya leo kwamba Zuhra sio mke wako na mmetengana na mmeachana, yani hamtakani tena, lakini uje umsaliti mama yako uhudhurie kwenye sherehe wakati kabisa unajua kwamba mama yako hamtaki na mshakubaliana kwamba mnaachana naye, alafu wewe uje uhudhurie. Hata kama ni wewe lazima ungemkataa. Kitu ambacho tena kimemuumiza sana mama yake kitu ambacho kimemuumiza sana Mama Dangote ni kitu ambacho kimemfanya ahuzunike, na kitu ambacho kimemuumiza moyoni mwake ni kitu ambacho Diamond Platnumz ameenda kwenye sherehe na amemzawadia. Ameenda kwenye sherehe na amemzawadia mwanadada Zuhra shilingi bilioni 78. Ni kitu ambacho kinaumiza, ni kitu ambacho kinamuumiza roho. Pesa ambayo hajawahi hata kumzawadia mama yake, hajawahi hata kumpatia, hajawahi kuhudumia hata familia yake, kwamba leo mama nakupatia bilioni 78 kwamba leo utumie, lakini ameenda kwa mwanadada Zuhra amempatia kama zawadi ya surprise. Ni kitu ambacho ni kigumu, ni kitu ambacho ni kweli hata kama ingekuwa wewe ndo mzazi usingekubaliana nacho. Kitu ambacho kimemfanya hadi Mama Dangote amkatae Diamond Platnumz ni kitu ambacho ameenda kumzawadia shilingi bilioni 78 Zuhra, na pia hakuishia hapo, akamwahidi mama yake Zuchu kwamba atamjengea nyumba yenye thamani ya bilioni 100. Ni kitu ambacho kinasikitisha na kitu ambacho kinaumiza kweli wewe kama mzazi, alafu umejua kabisa ameshaelewana na mwanao kwamba haumtaki tena na hutaki awe mke wako. Maneno ambayo amezungumza Diamond Platnumz, yeye amekubaliana kwamba sawa, yeye amemkataa, sawa, amekubaliana yeye sio mama yake tena, hamtaki na amwache na maisha yake. Yeye anajiweza, ana pesa, anaweza kujihudumia hata bila mama. Hapo wenyewe amemheshimu tu kama mama yake mzazi, lakini ameamua kusema hivyo kwa sababu ya kuepusha mambo mbalimbali, kama kumfanya mwana dada Zuhra kwamba ajisikie ajisikia amani kwa sababu ana mimba ya Diamond Platnumz na hivi karibuni anaenda kujifungua mtoto wa Diamond Platnumz ambaye itakuwa ni last born, hatujui lakini kwamba ni last born, maana Diamond tunavyosikia ni mtu wa mishe mishe. Kitu kingine kabisa ambacho kimefanya hadi Mama Dangote ameamua kujiondoa katika familia ya Diamond Platnumz, ameamua kujitenga, na hivi tunavyoongea kama unavyoona hapo ameamua kwenda sehemu ambazo zina utulivu, sehemu ambazo zinafaa kwa mazingira fulani, ameenda kula upepo. Ni kweli zaidi kwamba ametangaza Diamond Platnumz soma naye tena. Basi ndugu yangu, kama unataka kuendelea kupata hizi taarifa nzuri kutoka Jado Trend, hakikisha kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Ni sisi.